Asante Mungu kwa ajili ya Ibrahim Traore, huyu kijana mwenzetu mzalendo ndani ya bara la Afrika, kijana aliyeamua kweli kwa nia moja. Na huyu kijana Mungu aendelee kumuweka, huyu rais Mungu aendelee kumuweka. Mimi nathubutu kusema a popular leader. Asante sana Mwanaukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika na IBM Channel. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa masuala ya Afrika, hasa yanayohusu Afrika yetu, lakini pia na huko duniani kwa ujumla wake. Karibu sana sana sana. Naam, leo tena bado niko Burkina Faso katika mambo kadha wa kadha ambayo Ibrahim Traore amekuwa akiyafanya na mambo ambayo kimsingi sisi tunajivunia kuwa Waafrika kwa sababu ya Ibrahim Traore. Na hii inamaanisha kuwa roho zile za wazee wetu hazijapotea tu hivi hivi, our ancestors spirits, ambapo wazee wetu walikutana Addis Ababa mwaka 1963 katika kutaka kuliunganisha bara la Afrika liwe kitu kimoja, na tunakumbuka wakasema kuwa tuunde chombo cha pamoja, tuungane, Afrika iwe ni moja. Nakumbuka maneno ya David Dacko ambaye alikuwa ni rais wa Afrika Magharibi. Yeye alisema kuwa, no, Afrika ya Kati alikuwa. Yeye alisema kuwa tusiondoke hapa Addis Ababa kabla hatujaungana. Lakini kwenye mikutano ile au mkutano ule walikuwepo wazee wetu wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, walikuwepo wakina Haile Selassie, walikuwepo wazee wetu wengi walikuwepo, mfano wakina Kwame Nkrumah, kwa sababu huyu ndo alikuja na hili wazo, na Kwame Nkrumah alikuwa ni rais wa Ghana, ambaye rais huyu ndio rais wa kwanza katika bara la Afrika. Kwa hiyo hawa wazee wetu wakawa na mawazo haya, wakataka kuunganisha ili bara la Afrika, lakini bado haikuwezekana. Okay. Imeenda imeenda. Haya, kwanza hiyo miaka 1960 hapo tunakumbuka a popular leader ambaye aliuawa na Wabelgiji wakishirikiana na CIA. Mnakumbuka Patrice Emery Lumumba, na alikuwa kijana mdogo tu miaka 34 35 hivi hivi kama Ibrahim Traore. Wanaofanyaga makubwa Afrika ni vijana, sio watu wazee. No, wazee sasa unakuta akili kidogo zimechoka, inabidi wakakae na wajukuu nyumbani. Ndio maana unakuta hata maamuzi tu yenyewe hayakai sawa. Ndio maana viongozi ambao wao ni wazee wenye busara, wazee wenye busara huwa wanateua vijana ili vijana waweze kukimbia haraka haraka, yeye akiwa pale anawamonita wa vijana. Kwa ndivyo huwa wanafanya, lakini kuna wazee wengine unakuta wao wameng'ang'ania tu, ameng'ang'ana tu, yani hataki kutoka. Lakini tunakumbuka sasa Ibrahim Traore huyu ni ninaweza kusema ni blueprint ya Thomas Isidore Noel Sankara ambaye alikuwa ni rais wa Burkina Faso, ambaye naye alikuwa na mawazo hayo hayo ya kutaka kuiunganisha Afrika ili Afrika iwe kitu kimoja. Okay, ndivyo hivyo, na akauawa na ndugu yake yule Blaise Compaore. Haya, wakaja wakina Colonel Muammar Gaddafi. Colonel Muammar Gaddafi, kama mnakumbuka, kwenye nguo yake ungekuta ameprinti picha za Patrice Lumumba, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Kwame Nkrumah, ameprinti picha za kina Ahmed Sekou Toure, ameprinti picha za kina Nelson Mandela, picha za kina Robert Gabriel Matibiri Mugabe, ameprinti picha za kina Steve Bantu, Steve Biko Bantu, ameprinti picha zao zote za kina nani huyu alikuwa anaitwa Marcus Garvey, ameprinti picha za kina nani mwingine mwanaharakati huyu alikuwa anaitwa Malcolm X. Ungekuta yani kwenye nguo yake alikuwa anavaa nguo kama batiki hivi, lakini ameprinti hizo picha zote mpaka wakina Martin Luther unawakuta huko. Lakini naye alikuwa na ndoto kubwa sana ya kutaka kuliunganisha bara la Afrika, Afrika iwe moja, lakini matokeo yake wakaja haraka wakamuua kwa kigezo kuwa huyu anafadhili makundi ya kigaidi, ili hali wao ndio manyang'ao. Naye wakamuondoa, wakamuondolea mbali mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi, basi na akawa ameondoka kwa namna hiyo. Haya, akaja tena Comrade John Joseph Magufuli.
Magufuli naye ana ndoto hiyo hiyo ya kutaka kuiunganisha Afrika iwe ni kitu kimoja, na ndio maana unakuta kwenye mikutano mingi Magufuli alikuwa hatumii Kiingereza, anatumia Kiswahili kama mojawapo ya utamaduni wetu, kutaka kuwaonyesha kuwa Waafrika tunahitaji tuwe na lugha yetu hii Afrika nzima, kama vile ambavyo China wana lugha yao Mandarin, kama vile ambavyo Wajapani wana lugha yao, kama vile ambavyo Wakorea wana lugha yao, yani tuwe na lugha yetu. Lakini matokeo yake ni Waafrika waliokuwa wanamcheka Magufuli, wanasema Magufuli hajasoma, sio msomi. Eti ukiongea Kiingereza wewe ndio msomi, lakini ukiongea Kiswahili, lugha mama uliozaliwa nayo, wewe sio msomi. Sasa nikawa najiuliza, ina maana Wachina wote wale sio wasomi? Mimi nimefanyaga kazi na wazungu kutokea Denmark, kutokea Norway, lakini wazungu wale walikuwa hawajui Kiingereza. Yaani Kiingereza mimi ninachoongea hiki cha kuokotea okotea, cha kuombea maji, kile wanasemaga si please give me water, ndicho hicho ambacho na wao wanaongea, lakini nchi zao zina maendeleo. Kiingereza sio sababu, sababu ni je, una akili kichwani? Ndio maana yake. Kwa haya yote yakawa ni Magufuli alikuwa anayafanya. Sasa ninakumbuka hata hapa juzi, kama mnakumbuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alichukua hawa waigizaji akawapeleka Korea Kusini ili waende wakajifunze, kwa sababu huku tumekuwa tukiangalia sana movie za Wakorea. Wameenda kule ili waende wakajifunze, na wale Wakorea wakaahidi kuja kufanya kazi na hawa, na ni kitu kizuri sana ambacho kiukweli tunampongeza. Lakini mimi ningependa kutumia nafasi hii kwa wale waliopelekwa waweze kama wale wakija, kwa sababu movie nyingi za Wakorea tunazozionaga zinaongelea utamaduni wao. Movie zote za Wakorea tunazoziona huku zinaongelea wafalme wao walipigana vita namna gani, wakashinda namna gani katika kuwakomboa watu wao hawa Wakorea. Ndio maana wakuta tumekuwa tukiangalia movie nyingi za kina Jumong, za kina nani wale wengi, wafalme wengi tu wa Korea ambao sasa ndio hawa sasa. Kwa mimi, na mimi ningeomba hawa wasanii wale wa Korea wakija, hebu jaribuni basi kutengeneza script nzuri kwa ajili ya wazee wetu waliopambania mataifa yetu, ili na sisi ziweze kwenda nje ya nini, nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu waga wengi huko nje wanasema kuwa movie zetu hazina quality, lakini ninaamini kwa hiki mama alichokifanya kuwapeleka nyinyi kule na wale wakija huku, kwa sababu wameahidi wakija huku basi jaribuni kushuti movie za wazee wetu wakina Mkwawa, za kina Mangisina, shutini movie zetu za. Kuna mwanamama mmoja pale Singida alikuwa anaitwa Liti Kidanka ambaye aliwakimbiza Wajerumani sio kidogo, lakini matokeo yake Wajerumani wale na alikuwa anatumia teknolojia ya nyuki tu, nyuki hivi yani anawakimbiza nini Wajerumani. Sasa hizo ndizo mimi ningeomba, ni ushauri wangu tu mimi ambao ninautoa, kwa sababu tutakuwa hatuna haja yani wale wa Korea waje kutusaidia. Mama ametumia gharama kubwa, awaje kutusaidia, tuanze kushuti tu movie za mapenzi tu kawaida. Mimi naona hiki hakitakuwa ni jambo sawa. Tushuti movie za mashujaa wetu, tukianzia hata hawa na hawa marais watano. Sasa tuna rais wa sita hapa, tunaweza tukaanza na historia zao. Ndivyo wenzetu ambavyo huwa wanafanya. Ukiona Marekani wanashuti sijui CIA, sijui FBI, sijui yani ile wanataka kukuonyesha ukuu wao. Sasa ninaomba sana, kwa sababu ili tuweze kumheshimisha mama katika hiki alichokifanya, basi tufanye hivyo. Okay, bado niko Burkina Faso. Sasa pale Burkina Faso huyu mtaalam Ibrahim Traore ameondoa visa kwa Wamarekani weusi wanaotaka kurudi nyumbani au Burkina Faso, waje kuishi pale Burkina Faso. Na huyu mwamba Ibrahim Traore ndiye ambaye amefanikiwa kuwaambia wakoloni waweze kupaki mizigo yao na mabegi yao, waweze kuondoka, waweze kurudi nyumbani kwao. Yaani ni jambo ambalo lilikuwa haliwezekani. Umwambie colonial master kuwa sasa chukua mabegi yako, fungasha virago vyako, nenda na sitaki kukuona hapa. Ni jambo lilikuwa haliwezekani, lakini mwisho wa siku jambo hili limeweza kuwezekana kutokana na mwamba mmoja Ibrahim Traore, huyu ambaye sasa ameunganisha mataifa matatu ambayo ni Burkina Faso, Niger na Mali, ambapo hii ni Sahel State. Sasa huu ujumbe umeongozwa na mwanamama mmoja anaitwa Dr.
Arikana Chihombori, nafikiri mnamfahamu huyu mama, ni Pan Africanist ambaye sasa ameongea maneno kwa sababu walikuwa wako pale Burkina Faso na wamekuja na hawa watu wa Marekani kutokea nje ya kutokea Marekani, wamekuja na Wamarekani weusi, ambaye maneno aliyoyaongea amesema tumezileta zile roho za mababu zetu ziweze kupumzika. Yani mababu wanaoongelewa ni wale sasa wale wakina Patrice Emery Lumumba waliokuwa wanataka kuona Afrika inakuwa huru na inakuwa kitu kimoja, wale mababu wakina Ahmed Sekou Toure, wakina Kwame Nkrumah, wakina Robert Mugabe, wale wakina Nelson Mandela, wakina Julius Kambarage Nyerere, ambao ndoto yao ilikuwa ni kutaka kuiona Afrika imeungana, imekuwa kitu kimoja. Ukiongelea wakina Thomas Sankara, ukiongelea wakina Steve Bantu Biko, ukiongelea wakina Colonel Muammar Gaddafi, ukiongelea wakina Magufuli, yani wamesema tumezileta hizi roho pamoja ili roho za wazee wetu ziweze kupumzika. Na katika hatua hiyo Ibrahim mwana wa Traore ameamua kufutilia mbali visa za Wamarekani weusi kuingia pale Burkina Faso. Sasa kumbuka, Ibrahim Traore ndo amefanya hii mipango yote ya kuunganisha sasa, na tukawa pale na kitu inaitwa Sahel States. Na juzi hapa nilikuwa nakuambia kuhusiana na UN ambapo walituma mwakilishi wao pale Burkina Faso awaulize awa Burkina Faso, yani hiyo Sahel State, kuwa kwa nini wamejiondoa kwenye umoja wa ECOWAS, kama kuna tatizo basi tuweze kuwarudisha. Lakini wao, huyu Ibrahim Traore alichokiongea akasema kuwa sio tu kuondoka huko ECOWAS, hata UN kwenyewe pia tunaondoka, na sio UN tu, na pia tunafanya kudetermine au kufanya uchunguzi wa hii African Union na yenyewe pia tutaondoka. Kwa hiyo huyu ndio Ibrahim Traore ambaye ameunganisha haya mataifa matatu yanayojulikana kama Sahel State, ambayo hii Sahel State sasa ndio hawa sasa wanaotoka au diaspora kutokea nje, na wameunda kitu kinaitwa ADDI, African Diaspora Development Institute, ambayo sasa walichokiongea wamesema tuna mahali sasa pa kuweza kusapoti, pa kuweza, kwa sababu hawa diaspora walioko kule waga mara nyingi sana huwa wanatuma fedha huko Afrika kwa ajili ya kusapoti, lakini fedha hizi zinaliwa tuna watu wa ajabu ajabu. Lakini sasa wamesema sasa tumepata mahali ambapo tunaweza tukatuma fedha, ndio maana wameunda hiyo ADDA, African Diaspora Development Institute, ambayo sasa hii wamesema tuna mahali pa kupeleka. Sasa wakawa wanaongea, huyu Dr. Arikana Chihombori akawa anaongea kuwa wakati wanaondoka kule, wakati wanasema tunataka twende nyumbani Burkina Faso, wakawa wanatishiwa kuwa Burkina Faso sasa hivi hakuna amani, vita kila mahali, kwa mtaenda kufa huko. Wakasema the more walivyokuwa wanaongea na ndivyo na sisi tulivyokuwa tuna juhudi ya kutaka kuja. Na akaongea pointi moja nzuri sana Dr. Arikana Chihombori aliongea pointi moja safi sana, akasema wao wakitaka kwenda Ulaya ni nani anayewaambia? Wakitaka kurudi kwao nani anayewaambia? Okay, angalia roho ya hawa Wayahudi. Wayahudi wanaenda pale kwao, wanadai hapa East, hapa Middle East ndio kwetu, hapa hiyo Mashariki ya Kati wanadai ndio kwetu, lakini kuna vita, lakini hakuna mtu anayesema mimi siwezi kurudi nyumbani kwetu. No, wote wanarudi. Hata mlisikia juzi hapa wakati kunaanza huu mtiti kati ya hawa wazee wa Gaza na Israeli, uliona Wayahudi wengi wanarudi nyumbani kwao kwenda kupigania kwao. Ni sisi huko Afrika ndio waga tunakimbia. Lakini ukaona wanarudi pale, hawa Wayahudi wanarudi, wanasema tutaenda kupigania ardhi yetu. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo sasa nimeona nikuletee kwa sababu ya jambo kama hili ndilo lililomlazimu Ibrahim Traore aweze kufutilia mbali visa. Kwa hiyo wakitoka kule wanaingia Burkina Faso free, yani tuseme hiyo Sahel State, kwa sababu wamesema hawa ni watoto wa nyumbani, kwa nini tuwawekee visa? Ndio wameenda miaka 400 miaka 500 huko utumwani, lakini wanaporudi nyumbani lazima tuwawekee mazingira mazuri. Ni jambo ambalo pia nakumbuka wakati wa Comrade John Joseph Magufuli, diaspora wengi sana walitaka kurudi nyumbani na wengi wakawa wanaulizia namna gani hata tukitaka kujenga Kawaambia karibuni, huku ni nyumbani. Lakini sasa ndivyo hivyo Magufuli alivyotangulia mbele ya haki, basi wakasema hatujui kama itakuwaje. Sasa inaonekana hii imehamia Burkina Faso maana ilikuwa mwanzo ni kipindi kile ilikuwa ni huku Tanzania wakati Magufuli yupo, lakini imeonekana imehamia Burkina Faso kwa sababu watu wameona kuwa huyu ni mtu anataka kuiunganisha Afrika ili Afrika iwe kitu kimoja. Asanteni sana ndugu zanguni, ni mimi ndugu yenu Isaya Benson Mwakilembe katika kuwaletea taarifa mbalimbali na tuweze kujifunza maarifa mbalimbali dunia inavyoenda. Asanteni sana.